Shetani ni mmiliki wa anga la dunia? Kama ndiyo, anakaa wapi? Kwani wanadamu ndiyo tunaona tunamiliki sehemu zote za dunia bila kuona shetani akitubugudhi.
Shida ni kwamba watu washajenga picha shetani ni mtu fulani hivi, na wanachora picha katika mawazo, zinachorwa mpaka kwenye magazeti, mavitabu, kwamba shetani labda mtu ana jicho moja na ana mbawa na vitu hivi. Haya ni mambo ya kusadikika. Shaitani ni nguvu, ni kiumbe, lakini hata nguvu pia ni kiumbe, kwa sababu hata nguvu za umeme ni kiumbe cha Mungu. Mionzi ya simu ni kiumbe cha Mungu. Mionzi ya redio ni kiumbe cha Mungu. Kila kitu kilichopo duniani ni kiumbe. Kuna kitu kinaitwa data. Unaweza ukaishika wewe ukasema bwana data yenyewe ndio hii. Ile unaenda kununua tena unaamini kama na GB 3 bwana. Ukituambia tuonyeshe hizo GB zina rangi gani? Hauwezi kuona, hauwezi kuona. Unanunua kitu kwenye simu kinaitwa application. Bwana wewe una application ya kompyuta kwenye simu yako au ya calculator. Unabonyeza kwenye Google inakuja hicho kigugo ni kitu gani, wala hatuwezi kukishika, unaona picha picha tu. Kwa hiyo viumbe vya Mwenyezi Mungu viko vingi sana, mamilioni na mabilioni ya viumbe. Kwa hiyo mojawapo ni shaitani. Shaitani ni nguvu ambayo kazi yake ni kushawishi mambo mabaya. Kuna nguvu mbili Mwenyezi Mungu ameziumba kwa ajili ya kumjaribu mwanadamu. Mojawapo ni ya ushetani na nyingine ya malaika. Kwa hiyo shetani inakuamuru katika mambo mema, mambo mabaya. Unapopatwa tu na balaa, basi nguvu ya kishetani inakwambia ufanye hivi, ufanye hivi. Kwa mfano mtu kaja akakutukana au akufanyia kosa fulani, basi nguvu ya kishetani ataka umrudishie na wewe umfanyie balaa. Lakini kama ni mcha Mungu, nguvu za malaika zinakupa busara kwamba tulia kwanza kidogo. Kwa hiyo hizi sio kwamba ni watu au ni viumbe ambavyo vina mikono, ni nguvu zinaingia kama vile zinavyoingia nguvu za umeme katika chombo fulani. Na unapoona redio au taa inawaka, umeme upo kwa kuangalia taa, lakini ile taa ukiichomoa sio kwamba umeme utakuwa haupo pale, umeme upo, ila ile ni testa ya kujua umeme upo au hamna.
No.
Kwa hiyo shetani naye anazo testa zake za kuonyeshea duniani kwamba yupo au hayupo. Ndio wale makahaba, walevi, na ndio mashetani hao, kwa sababu Qur'an inasema innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsu min amalihi shaitan, kwamba pombe ule sijui innamal khamru pombe, wal maisir na kamari, wal ansabu na masanamu ya kuabudu, wal azlam na mishale ya ramli, rijsu min amalihi shaitan, ni uchafu wa matendo ya shetani.
Wal maisir.
Sasa anayepika pombe ni nani? Anayetengeneza kamari ni nani? Anayeabudu masanamu ni nani? Si ni watu hao? Kwa hiyo wale watu wanaofanya ibada za mambo ya kunywa pombe, kuendesha kamari, kufanya mambo ya ramli, kwenda kuabudu masanamu, na wengine wanachonga kabisa wanayauza masanamu ya kuabudia. Hao ndio vitendea kazi vya shetani. Shetani anadhihirika kupitia hao, lakini shetani mwenyewe.